Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Nafasi ya ngapi Harmonize Tembo?
Namba moja blaza.
Namba moja.
Namba moja.
Eh bwana.
Yani Konde Boy jeshi ni namba moja, namba one. Yani hakuna Tanzania hii and East Africa. Konde jeshi. Yani jeshi ukitaka kumuita teacher jeshi Konde Tembo namba moja.
Namba moja.
Kuna mziki, hakuna msanii mwingine zaidi ya Tembo. Yaani ukitaka kuzungumzia tasnia ya muziki Bongo Flava lazima umzungumzie Konde Boy, afu wengine watafuata vinyongao sijui na nani na nani, ila Tembo namba moja. Yule dogo tumwache. Konde anajua mziki. Yaani Konde tumwache kama Konde. Hakuna huwezi kumfananisha na watoto wadogo wadogo hawa, yani ukuta malejendari, yani washaishiwa hamna kitu kwa Konde. Konde ile namba nyingine brother. Konde anajua mziki. Kwanza angalia kwanza Konde, ukitaka kujua kwamba anajua mziki, lugha zote anaimba. Ule mwamba, Ngeli, Kifaransa, Kichina, lugha yote ambayo yani anaimba yule jamaa. Huyo sijui Simba, sijui nyani, sijui nani anamuita huyo. Nyimbo moja ile kuimba maneno mawili ya Kiingereza hawezi. Sasa huyu utamfananisha na mtu mkubwa ambaye anakaa na watu wakubwa wenye elimu zao, yani anakaa nao anaongea nao lugha za kigeni, yani kama tu lugha tu ya nyumbani Kimakonde, si unajua. Daza Konde ana hatari. Yaani kumzungumzia Konde, yani ukimzungumzia Konde unazungumzia ulimwengu, yani ulimwengu mwingine sana kwenye mziki.
Zungumzia dunia.
Yaani unaizungumzia dunia ambayo imetawaliwa na mziki. Yaani Konde Boy kwenye mziki lazima kwanza waanze kwanza kumtaja Konde Boy, afu wengine watafuata.
Yana Makonde.
Yaani yule jamaa ana hatari blaza. Blaza Konde Boy ana hatari sana mshikaji huyu. Yaani jamaa mi blaza sikufichi. Yaani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba moja. Umeona? Yaani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba moja. Umeelewa? Yaani popote alipo Konde Boy mimi nipo. Umeelewa? Yaani hata kama mimi ya kwamba ile, lakini mimi akili yangu muda wote inachaji kuhusu Konde Boy. Jamaa huyu kesho atatufanyia kitu gani? Yaani mimi nalala usiku, kesho Konde Boy ataamka na kitu gani? Umeona? Kwa sababu yani jana, juzi na kesho na kesho kutwa mimi Konde Boy nitamkubali. Hakuna msanii kama Konde.
Alitozwa shilingi milioni 600, walimtoza milioni 600.
Milioni 600 wamemtoza kijana, akajua kwamba atamkomoa. Akamwambia blaza, sikiliza huu muziki mimi nataka tufanye kazi. Unajua milioni 600 yako mimi nakupa, ila niachieni muda. Umeona? Dogo hakuwa na iana kwa sababu mkataba ulikuwa na mbana. Umeona? Kitendo cha kuonekana kwamba bwana milioni 600, akajua kwamba huyu mtu hawezi kufanyaje kutoka. Ukiwa WCB blaza lazima ubanwe. Watu hawataki maendeleo kwako wewe.
Wasafi.
Umeona? Pale Wasafi hawataki maendeleo ya msanii mwingine. Yaani mtu aliyokuwa juu hataki mwenzake amzidi yule pale. Konde Boy akasemaje? Nitabidi nitafute changamoto nyingine. Milioni 600 sio kitu. Hapa sina, lakini nitapambana kijana. Kapiga show yake moja tu. Konde Boy anakuja kuleta milioni 600 pale zote keshi. Watu wanaanza kuimba imba, oh, mara sijui nini, huyu mtoto hana nidhamu, sijui hivi na hivi, hana fadhila. Sasa wewe kama mimi sina fadhila, kweli mimi ni kijana wako umenitoa, unanitoza milioni 600 blaza. Afu leo unakuja nimekupa hela keshi. Leo hii unataka kuonekana kwamba wewe mimi kwako sina fadhila, milioni 600. Blaza, milioni 600 hela nyingi sana kwa maisha ya Tanzania. Umeona? Lakini kijana akapambana, akajua kabisa kwamba mimi huu mkataba unanibana, si unajua nikiwapa milioni 600 mimi nitapata zaidi ya hii. Dogo amepambana, si unajua ukiwa WCB utakuwa na jina kubwa, lakini fedha huna. Ndio kilichomkuta pale Harmonize, kwamba mimi mbona nikionekana nikipita hivi mtaani mimi nakuwa naonekana maarufu, lakini mbona sina maslahi napo hapa sehemu vipi? Unakandamizwa blaza. Yaani wewe umepata 30,000 unaambiwa wewe kula buku tu, hii 29 yote unakula wauni tu. Ndio kilichokuja kumkuta Konde. Konde akaona sio kweli mwanangu, ngoja nikapambane. Umeona pesa yenu mimi nafanyaje? Nawapa. Hatuangalii kuungaunga, hatuangalii kufanya, tunachoangalia tumelipa ile pesa. Kweli Konde Boy ile pesa akafanyaje? Kailipa. Na hawa wamekubali kwamba pesa kalipa. Leo hii wanaanza kumdai fadhila wadogo, wapewe fadhila gani hawa?
Wanachotaka wewe fadhila gani? Blaza wewe umenipa mkataba, mkataba unanikandamiza, unanidai milioni 600, umeona? Na kulipa milioni 600. Leo hii inaonekana kwamba mimi sina fadhila tena. Ulikuwa unahitaji fadhila gani? Au unataka moyo wa mtu? Eh? Huyu mtu anataka moyo wangu au anataka nini? Huyu alikuwa anahitaji kwamba Konde Boy ikiwezekana asitoke pale, ndio maana alikuwa anamkandamiza kwamba bwana milioni 600. Alijua kwamba milioni 600 huyu ana nyingi, lakini kumbe alijua kabisa kwamba anapambana, si unajua udogo atalipa. Na sasa hivi jeshi watoto wadogo kama anawapeleka malejendari wenyewe washaanza washakubali. Yaani kitambo tu washaelekea kibla. Umeona? Washaelekea kibla. Yaani washaelekea kibla. Wasafi wameelekea kibla. Hakuna mtu ambaye unaweza kumfananisha pale Wasafi na Konde Boy. Ile lebo nyingine ya Konde.
Konde Gang.
Konde Gang. Ile ni lebo nyingine. Haina muda mrefu. Lakini angalia mabala yake anayofanya. Ulimwengu mzima unajua kwamba kuna Konde Gang ipo. Umeona? Na watu wanahitaji kwenda kufanya kazi. Wasanii kibao tu pale wanahitaji kwenda kufanya kazi. Ila dogo anawaambia jamani, tufanyeni kazi, tufanyeni mziki, tuacheni majungu. Umeona hao malejendari wanaleta majungu ya kazi gani?
Wasanii wa zamani.
Wasanii wa zamani mwanangu anampiga vita, oh, kwa nini Dogo Janja sijui hivi na hivi, anaanza jeuri, tumeanza kumpokea wenyewe. Kwenye mziki kuna asiyopokelewa. Kwenye mziki blaza nakuuliza wewe, kuna asiyopokelewa kwenye mziki? Wewe umetoka tu umeanza tu mziki. Si lazima umekutana na watu. Si unajua? Kwa hiyo blaza Konde Boy ana hatari.
Kwenye tuzo vipi? Tuzo.
Tuzo, yaani unapozungumzia unazungumzia tuzo aina ipi?
Ya aina yoyote. Harmonize ana tuzo yoyote?
Ha? Harmonize?
Ana tuzo.
Yaani unajua kwenye tuzo, subiri basi. Kwenye tuzo kama tuzo kuna vipengele vyake. Si unajua? Je, hiyo tuzo mnayozungumzia nyie, tuzo ya hapa ndani, tuzo ya nje au tuzo ya aina gani? Ili nikae nijue kwamba bwana tunazungumzia hapa tuzo hii, tuzo hii, tuzo hii. Si unajua? Kwa sababu Dogo Janja ndo kama kawaida sasa hivi gari na limewaka. Umeelewa?
Haizimi.
Sasa pale linazima vipi blaza? Yaani gari kama lile linazimaje kwa mfano? Wewe unavyoona la kuzima lile. Wao wenyewe ndio tayari, yani kwenye mlima ngoma imezima. Leo hii mara sijui tukatike hivi, mara sifanye hivi. Wauni kama kawaida gari ndio inapembea ujue. Yaani pale kama kawaida wengine washapotea. Umeona tunavyozungumza hapa wengine hawaeleweki.
Jamaa kibonge sana, kibonge sana.
Kibonge? Ah, unajua nisikia kwamba kitu. Yaani ule ni mwili. Alafu mwili ujue siku zote huwezi kuukanya uje. Umeelewa? Mwili huwezi kuukanya uje blaza hata siku moja. Umeona? Na wewe na mimi hatuwezi tukalingana. Umeelewa? Mimi na wewe hatuwezi tukalingana hata siku moja. Wewe na huyu hamwezi kulingana. Mungu mwenyewe jinsi alivyohitaji. Ile bodi inakuja. Umeona? Kama inakuja huwezi kuikataza. Umeona? Kwa ule mwili kama kawaida tunachoangalia kazi, hatuangalie mwili. Umeona? Tunachoangalia kazi. Je, hii kazi anayoifanya mashabiki wanaipokeaje? Hapo sasa hatuangalii mwili. Unaweza kwani wangapi wana mwili mdogo mdogo na kazi hawana? Yaani hawafanyi kazi wala hawafanyi yani, lakini kuna wengine ndo kama hivyo. Dogo Janja ana mwili mkubwa lakini shughuli zake unaziona kwenye show. Ulishawahi kuona yule dogo kwenye show amezima? Mbona wangapi wenye mwili mdogo mdogo kwenye show amezima? Hapo Wasafi kuna madogo Janja Zenji hapo walidondoka tu kama kawaida.
Anasema uko wewe kidogo.
Nani anasema?
Anasema uko wewe kidogo.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.